Mchezo umetamatika na matokeo ndo kama haya yaliyotokea.
I say maumivu hayo tunayopitia kama ndio wanapitia ndugu zetu wa upande wa pili, I say wanastahili tuzo kabisa. Kwanza hatujazoea haya maisha. Kikubwa kilichokuwepo ina maana leo Mwenyezi Mungu alipanga na hatuwezi kupangua kwa hili. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anasema jisaidie nami nikusaidie. Mpira ulianza vizuri kabisa, tumeshangilia kwa spidi kali mpaka half time tunaongoza sisi goli 2 zile kwa moja, ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kapteni wetu leo imefikia hatua ameweza kuchoma mwenyewe, na mpira wa miguu ni mchezo wa makosa mpaka mama kuja kutokea kwa staili ile. Ila Diarra na kuita mara tatu. Blaza, hii Yanga mzee wangu. Alafu sisi katika maisha yetu hatujawahi hata siku moja kumlaki mtu tukamfanya kama Mungu mtu. Mapenzi ambayo tunakuonyesha tunaomba uheshimu kama mchezaji wetu. Leo umefanya kitendo cha ajabu afu ni cha kitoto ambacho uwaga unafanyaga watoto wa kike vitu kama hivi. Kweli Bakari beki wako kila siku unacheza naye. Lakini leo kukosea kuchoma kidogo kwa sababu karibu clean sheet yako, unaona wewe unasusa, unajifanya umeumia, unaenda nje. Haya, nini kimetokea?
Wanasema alichungulia.
Wewe ndio kipa wetu namba moja, tunayekuamini. Mimi nina imani kabisa Diarra akiwa golini, manake una watu wawili, hata Gamondi alishasema hivyo. Unakuja unasema sijui mambo gani, unatoka wewe anakuja kuingia Masalanga ambaye alikuwa na pressure kupita maelezo. Mwisho wa siku mpaka game inakuja kuisha, angalia kimetokea kitu gani.
Pengine angekuwepo goli ambazo amekuja kuzipoteza dakika za mwisho asingeruhusu.
Diarra kwanza ni kapteni, ana uwezo wa kuongea na wachezaji. Masalanga alikuwa mbele yake wote kaka zake. Ubavu wa kuwafokea hana, lakini Diarra ana uwezo wa kukufokea anavyoweza mwenyewe. Ila leo kilichotokea blaza, umetuuzi sana kutokana ni mchezaji wetu, na tunasema mtoto akikosea usiukate mkono ufute suka katika lugha za Waswahili. Sisi tumekubali matokeo. Ila blaza, siku nyingine usirudie hii issue. Yaani mimi binafsi sijui kwa wenzangu, umenikwaza vibaya mno. Hii Yanga sio ya mtu, hii Yanga sio ya engineer wala ya Arafati. Hii Yanga ni ya kwetu sisi wananchi. Sisi mashabiki na wanachama ndio wenye hii timu. Yaani ukituchanganya kitu kidogo tu, tuna uwezo wa kufanya jambo lolote juu yako, tukakwambia hatukutaki na ukaondoka. Usituletee hizi mambo mzee wangu.
Chifu, mlifukuza kocha mkiamini kwamba haendani na nyie. Vipi huu sasa aliyepo?
Yule kocha kweli alikuwa anatuchanganya akili. Falsafa zake tulikuwa tuzielewi. Kiukweli Mwalimu mtoka apewe timu, yani binafsi mimi binafsi kila nikitazama game zake zote ambazo kasimamia, timu inacheza vizuri na ukiangalia timu inashambulia. Kama leo tumepoteza nafasi karibu 18 mpaka 20. Ni umakini wa wachezaji umefanya mpaka dakika hii tumeweza kupoteza mchezo. Mfano kama Dube amepata nafasi ngapi leo? Kapata nafasi zaidi ya 8 mpaka 6, lakini hakuwa na siku nzuri kazini, siwezi kumlaumu. Wachezaji wanaona mengi sana katika uwanja blaza. Hii ni football, na katika maisha ya mpira kuna mambo matatu: kuna kufunga, kushinda na kutoa draw. Leo sisi tumekutana na zahama ya kufungwa ambayo imetupelekea maumivu makali. Tumepokea. Wanayanga popote duniani na Tanzania, huu sio muda sasa wa kuanza kuangalia lililotokea. Tufunike kombe, mwanaharamu apite. Tuangalie game zetu zilizobakia hizi 7, tufanyeje ili hawa simbilisi wa Msimbazi wanaendelea kupiga piga kelele kuamini kwamba hii mechi zilizobakia wanaweza kuna mtu atatuzuia kupata hao ubingwa. Simba ni kama fisi, ni sawa sawa anamwangalia binadamu anapotembea kile kivuli chake, anaamini ule mkono muda wote unadondoka. Simba Sports Club na mashabiki wake kiongozwa na yule mchungaji wa mchongo, tunawaambieni kitu kimoja.
Akiongozwa
Na yule mchungaji wao wa mchongo, nyinyi jiendelee kujipa moyo, shangilieni mnavyoweza. Baada ya msimu kutamatika, shabiki yote tutakayemsikia kusema kwamba hii mechi zilizobakia sisi tulikuwa tunanunua au kuna mchongo unaoendelea zaidi ya mechi zilizobakia mpaka sisi tukawa mabingwa, tutawaita mbele ya kamera hizi tukiwanyoa vipara watu wote. Simba Sports Club akichukua ubingwa wa NBC Premier League, narudia tena, Simba Sports Club wanaoshangilia leo wakichukua ubingwa wa NBC Premier League, mimi nitaita wana Simba wote Tanzania hii waninyoe vipara na waniweke na alama zao mmoja baada ya mwingine.
Malize maneno.
Hii muisevu kwa mechi zilizobakia, na kuhakikishieni
Kizenga kapenda hiyo.
Na mechi
Yanga kama atapoteza pointi hata moja, moja kuniuliza mimi wa maswali, zilizobakia zote hakuna hata pointi moja tutakayodondosha.
Kwa mechi zilizobakia.
Yaani leo furahieni, leo sherekeeni, kaeni vizuri na wake zenu, maana wengine ndoa zenu kila siku tunawasaidia kutokana na uwezo wa vitandani mshako umeupoteza kutokana na hali mnayopitia. Na kingine, Nachoweza kuwaambia, huwezi kuoa mwanamke baada hapo ukategemea majirani ndio akuwekee mimba.
Imagine.
Sawa? Maana yake ni nini? Simba Sports Club Yanga umekutana nayo, umeshindwa kushinda. Maana yake Dodoma Jiji ni bora kuliko wewe Simbilisi.
Yaani
Maana yake sasa hao wanaoshangilia leo Dodoma Jiji ni bora kuliko wao, waamie sasa waende kwenye timu bora ile iliyoifunga Yanga. Maana yake mtu yeyote anayeifunga Yanga kwake ni sherehe, kwake ni furaha.
Kizenga, umeona maumivu unayopitia sasa hivi hapo? Simba amepitia miaka 4.
Haya maumivu tunayopitia sisi leo ni kufungwa mechi. Hata msimu ulioisha tulifungwa mechi takribani 2. Kwa hiyo msimu huu kwa mara ya kwanza tulipoteza mechi ya kwanza. Kwa hiyo maumivu yake mimi naona anachukulia nomo.
Naomba nikusema sio tu msimu huu. Nilikuwa na unbeaten kama inaelekea 40 na Mechi ya mwisho kufungwa Young Africans kwenye ligi nakumbuka ni dhidi ya EF.
Baada ya kufukuza kocha.
TRA kwa sasa.
Yes.
Si ndio wakaenda wakawa EF ilikuwa Singida.
Juzi.
Okay. Imenunuliwa imekuwa Black Stars.
Yes.
Sawa? Yaani mimi binafsi maumivu ambayo ninayopitia leo siwezi kuyaelezea. Hapa nilipo hata ninaporudi nyumbani kwangu kidogo nikishajimwagia maji sitaki kusikia TV napiga kelele wala nini. Nitapita moja kwa moja chumbani, nitawaacha watoto waendelee na mazingira yao mengine.
Mitandao ishikiki leo.
Mitandao kusema ukweli, hata mwenyewe baada ya hii interview kufanya hapa, labda kama Instagram nitaingia kwa accept tu mara moja, ila kinachoendelea kichote Yeah.
Napiga nyundo.
I say, hello, mashabiki wa Simba wana mioyo migumu sana. Yaani leo wametokea kazi ngumu sana. Unajua huu ndio utani mzuri sawa football. Hapa yani ndio mpira unataka raha kama hivi. Kama hivi baada ya kupoteza sisi hawa jamaa wanatushambulia, kutucheka nini? Wanatuinua akili kutuambia ni kwamba mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo ambao kiasi Mungu atakupa furaha. Leo tumepata maumivu, tumeyapokea vizuri sana. Engineer Hersi pamoja na kamati yako utendaji pamoja na Excom pamoja na wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, niwaombe kitu kimoja. Mechi 7 hizi zilizobakia kuelekea kutamatisha huu msimu, huu sio muda wa kuanza kuangalia tatizo limetokea wapi. Nina imani sisi kwenye nyumba yetu baada ya kutokea tatizo waga tunaitana Jangwani kwenye ukumbi wetu, sio hao wengine hata pa kukutania hawana. Jengo lao lote limejaa mavuvuzela pamoja na kuuza simu na kadhalika. Tukakaeni tutazameni tulikosea wapi. Mtu ambaye tunaona anatuchanganya, muda wa kuanza kumbeba beba unataka ifike mwisho in short, kwa sababu mimi muda wa kuvumiliaga waga sina. Ukiani mimi white white, black black. Ila kikweli leo Diarra umetukosea, unapaswa kutuomba radhi mashabiki wote wa Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana.